Haya, kuna video ya kwanza nilisema wanawake ambayo usioe wala wasikuoe. So leo nataka kuongea wanaume wasiwaoe wala usikubali kuolewa nao. Wanaume hao wafuatilia inafuatana. Wa kwanza, mwanaume wa kwanza ambayo usikubali akuoe, mwanaume ambao kuna tattoo kila mahali, akona tattoo kwa uso, tattoo kwa kifua, tattoo nini, akona tattoo, bora akona tattoo. Usikubali kuolewa na mwanaume akona tattoo. Hizo vitu ziko na reason yake. Mwanaume ambao anasuka nywele kama mwanamke, akona reason yake kwa nini anasuka nywele kama mwanamke. Akona reason yake kwa nini anakaa kama mwanamke. Mwanamke kama mwanaume kama huyu, usikubali kuolewa nayo, kwa sababu utatembea na yeye kwa society gani? Utapresent aje kwa watoto? Mwanaume ambaye ako na kipuli kwa masikio, wengine wako na kipuli kwa mapua, wengine wako na kipuli kwa mdomo, wengine wako na kipuli kwa kindevu, wengine wako na kipuli kwa macho, kijicho hapo juu ya macho hapo, wengine wako na kipuli kwa ndimi, wengine wako na kipuli kwa kitovu. Hawa wanaume wasiwaoe wala wasikuoe. Mwanaume ambayo ni mlevi, mwanaume ambao ni mlevi, usimuoe wala asikuoe. Mwanaume ambao anafanya kazi kwa baa, mwanaume ambao anafanya kazi kwa baa, asikuoe wala usimuoe. Mwanaume ambao ni mwizi, mwizi sugu, mwizi mdogo, mwizi wa kunyang'anya watu vitu, asikuoe wala usimuoe. Mwanaume ambayo ni mlevi, usimuoe wala asikuoe. Mwanaume ambao ni mlevi, ikuwe ni mlevi ya bangi, ikuwe ni mlevi ya pombe. Mwanaume ambao anavuta sigara, mwanaume ambao anachew miraa, usioe mwanaume kama huyo wala asikuoe. Mwanaume ambao anaenda party after party na anakuacha kwa nyumba, au mwanaume ambaye amependa kukuwa na marafiki zake sana, usioe mwanaume kama huyo. Usioe mwanaume ambao marafiki zake ni wasichana tu, marafiki zake unasikia saa yote ni wasichana tu, usioe mwanaume kama huyo. Usioe mwanaume ambao anaitwa, wengine wanasikia nasikia anaita gay. Usioe mwanaume ambao ana behave kama msichana. Usioe mwanaume ambao anajiita watoto wa mama, baby child, nini, mother child. Usioe mwanaume ambao wako na vitambi kubwa kubwa, vitambi kubwa kubwa, hawataweza game vizuri. Usioe mwanaume ambao ni mchawi. Usioe mwanaume ambayo amevaa usi kwa mkono, amefunga usi kwa kiuno, usioe amefunga usi kwa mguu. Usioe wanaume kama hao. Usioe mwanaume ambayo anapenda. Usioe mwanaume ambao ni night runner, ambao wanakimbia kimbia usiku. Usioe mwanaume ambayo hawezi tekeleza jukumu zake kama mwanaume. Usioe mwanaume ambayo ako na tabia kikike. Usioe mwanaume ambayo usioe mwanaume ambao ni msanii. Msanii namaliza mwanaume ambao ni mwimbaji. Kwanza hawa mwimbaji mbaya sana. Usioe hao wanaume. Usioe hao wanaume ambao wanajiita gym, wanajipresent bodybuilder. Usioe wanaume kama hao. Usioe wanaume ambayo Wajui wanataka nini kwa maisha. Wala usikae na wanaume ambayo, usioe wanaume ambao wanataka dating, wao wanataka mpango wa kando, wao wanataka come and stay. Wanaume kama hao usioe. Usioe wanaume kama hao. Hii video nimewaleta wanaume ambayo hufai uoe. Kama kuna zile nimesahau, unaweza weka comment hapo. Kuna zingine it's not necessary. Hizo zingine utajua kuwa umesahau, lakini kuna zile naonekana kwa macho. Hata wewe mwenyewe ukienda kuchagua, unaenda kwa macho. Kama ukipata mwanaume ambaye amesuka nywele, umepata mwanaume amevaa kipuli, umepata mwanaume ambaye ako na tattoo, umepata mwanaume amefunga mavitu kwa mkono. Hizi ni vitu ambao unaonekana kwa macho, ambao wewe mwenyewe unafaa uamue kuzizuia. Kwa sababu ukipata mwanaume anakunywa pombe, mwanaume anakula, anachew miraa, mwanaume ambao anavuta sigara, anavuta bangi, watoto wataona hizi tabia. Ndio maana nasema wanaume kama hao. Usioe mwanaume ambao ni malaya, ya. Kuna wanaume ambao ni malaya. Kazi yao pia ni kusimama kwa barabara, kujiuza body yao. Wanaume kama hao usiwaoe. Wala sikuoe. Pia ukienda kuolewa unapima. Sio mwanaume ambao yuko na AIDS. Sio mwanaume ambao yuko na kaswende. Ambao sio mwanaume ambao yuko na kisonono. Hizi ni vitu ambao unajulikana. Wanaume kama hao usioe. HOA kitu unapenda. Ya, wanaume kama hawa usiwaoe. Hata kama wako wanasikia, hawa madada ambao wako nayo, tafadhali be careful na wanaume kama hao. Kwanza wale wameoa walevi, wale wameoa wale wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, ni party after party, marafiki zake ni wasichana, wanaume ambao ni wachawi. Watu kama hao usiwaoe. Hii video nimewaletea madada wakuwe macho, watu gani wanaoa na watu gani wanaenda kwao. Sawa, nilitoa madada wasioe madada kama hao, lakini leo nimetoa wanaume. So like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV.